Nashukuru sana kweli, pira limetembea, pira limetembea ambayo tulikuwa tunategemea sisi wana Simba tupate pointi 3, na kweli pointi 3 zimepatikana. Tunamshukuru Mungu, Chama ametutendea haki sisi wana Simba. Wana Simba tumefurahi sana, tunaondoka nyumbani tukiwa kifua mbele hivi sasa.
Hamkutarajia ushindi huu kwa sababu umesema kwamba Chama amewatendea haki.
Naam, tulikuwa tunatarajia kwa sababu wao tulikuwa tumeshawalowesha toka kwao. Toka kwao tulikuwa tumeshawafunga, tulikuja kumalizia tu nyumbani hapa. Tunawapeleka kesho mbuga za wanyama kule Serengeti wakamuone Simba mnyama kule. Tukitoka hapo tuwapeleke nani Kilimanjaro. Zawadi yao tumekuja kuwaonyesha kwamba sisi sio wachoyo, tunawapeleka kwenye utalii, wakatalii waondoke kwenda kwa Uganda.
Ushindi huu unaleta nuru na namna gani hasa kwa upande wa Simba? Alama 6, Horoya amepoteza dhidi ya Raja Casablanca.
Tulichokuwa tunataka sisi, amepoteza dhidi ya Casablanca kwa goli 3 kwa bila. Sisi tuna 3-1, naam, kama imepatikana labda kipindi cha pili.
3-1. Walipata.
Naam, kama 3-1 tayari kwamba sisi tuko nafasi ya pili hivi sasa, tuna pointi 6.
Yeah.
Sasa tunasema hivi, walisema hatuendi nusu finali, robo finali, tumeenda kwa ushindi huu wa kusuasua, lakini hivyo hivyo tunaenda kwa magoli machache, lakini tumeenda. Tunasema hivi, tunaenda nusu finali, sisi robo finali hatujawahi kuishia. Hatujawahi kuishia robo finali, tunaenda sasa hivi nusu finali baada ya robo finali. Hatujawahi kuishia makundi tu, hatujawahi kuishia na pointi 3. Tumeishia na pointi nyingi, pointi 6. Tunamtafuta Horoya akija hapa tumpige goli 2 aidha 1, hivyo hivyo, mdogo mdogo ndio mwendo.
Vipers ameonekana kuwa mpinzani mgumu siku ya leo tofauti na kule kwao.
Bwana, unaweza ukabana bila, unaweza ukabana ila ukaachia. Yule amebana lakini ameachia.
Yeah.
Sasa alivyobana ameachia, sisi Simba tumemfanya mwa mwa mwa, mashabiki wamenyanyuka kwenye viti vyao, wamefanya kazi yao ya kushangilia. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni kushangilia. Nawaambia wana Simba wenzangu, mafansi wenzangu wana Simba, tulisema nguvu moja. Leo hii mmelegalega kuingia ndani ya uwanja, tumeingia watu wachache. Kwa nini mmesusa timu yenu? Hii ni timu yetu, tutamsusia nani? Sisi ndio wana Simba original, ndio tunaoisupport Simba yetu. Tunaomba mechi na Horoya wakija hapa tujae kwa wingi, manake ndio mechi ambayo inatufanya sisi moja kwa moja kuelekea nusu robo finali. Kwa hiyo tunawaambia wana Simba na mashabiki wenzangu tuje kwa wingi. Mimi ndio Sako Simba na wahamasisha wana Simba wenzangu waje kwa wingi, waje kwa wingi hapa kwa Mkapa. Tumesema hatoki mtu, alitufunga Raja Casablanca, lakini wanaobaki wote sisi tunaua.
Bwana, kwa upande wako nani unadhani anafaa kuwa man of the match?
Man of the match kwa upande wangu mimi nampa Onyango.
Kwa nini Onyango?
Onyango kafanya kazi kubwa sana nyuma, kamfanya mpaka forward wao au striker wao ametoka. Ametoka kwa sababu ya Onyango. Wakamweka mwingine, Onyango akasema leteni huyo mwingine. Na kweli huyo mwingine ameletwa, ametoka uwanjani ameloa sehemu zote.
Yaani mimi nasemaje?
Shukrani sana.
Mimi nasema hii safari ndo tushaianzisha. Nyumbani tunashinda, ugenini tunashinda. Yaani kokote sisi tutekee kukutana naye sisi tunapiga kama ngoma. Unajua ngoma inavyopigwa wewe?
Tuna hasira.
Yaani mpaka yani tukipumzika ujue tumeshinda, tumechukua ubingwa. Yaani safari hii ubingwa lazima. Wana Simba ubingwa?
Lazima, lazima.
Ubingwa lazima tuchukue.
Unadhani itakuwa ni rahisi mbele ya Raja Casablanca, Mamelodi, Al Ahly, Al Hilal kote wewe kwenda kufika finali?
Ndio maana nikasema kwa mwaka mzima tetemeko la ardhi linapita mara hii mara moja. Kwa hiyo kama Raja akashatufunga kamaliza. Yaani kinachofuata yeye ni kipigo, lazima atapigwa tu. Yaani wewe atapigwa hata wewe nani atapigwa.
Tuko sawa sasa.
Unadhani wewe unaweza kwenda kuchomoka kule Morocco?
Lazima nitoke. Lazima nitoke. Kishajipanga. Yaani mnyama kishajipanga. Mnyama yuko full mkoko sasa hivi.
Kando yote yameshaisha.
Yaani ndio maana nikasemaje? Ndani anapigwa mtu, nje anapigwa mtu. Hatuachi kima.
Kabla ya hapa waliwaita nyinyi wakina Zuena FC. Sasa vipi? Mnajibu la kuwapa?
Yaani ndio maana nikasema mfamaji haishi kujitapatapa. Wamejitapatapa kwa sababu walijua watu wakija huko watapigwa. Yaani ndio maana akawa anaongea maneno ya kwenye kanga. Na ndio maana sisi tukakaa kimya. Walikuwa wanajiliwaza na maneno maneno, ndio maana sisi tukampiga. Si hatuachi mtu bwana. Yaani tushaamua.
Hatimaye leo mwiko unavunjwa. Horoya anapigwa nyumbani kwake na Raja Casablanca. Historia inaandikwa kwa mara ya kwanza. Kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki mmepokeaje hayo matokeo?
Matokeo ya Horoya sisi tumepokea vizuri kwa sababu Horoya ndo alikuwa anakaa kama kivuli fulani hivi. Sasa sisi tushashika nafasi ya pili. Tuko nafasi ya pili. Tulikuwa tunashika mkia, sasa hivi tuko mbele nafasi ya pili. Na tunakutoka nafasi ya pili tunataka kuikimbilia nafasi ya kwanza. Na ubingwa wa kwetu. Ubingwa kutuzuia, ubingwa wa kwetu.
Shukrani sana.